Es Salaam pale hakuna, si kama pale Dar es Salaam marathon ni ile yangu ya chuo kikuu ile, lakini na sisi kwa ajili ya fundraising tu. Na mjiandae, tunaandaa tena mwaka huu. Mwaka wa jana kwa sababu ya COVID hatukufanya, lakini mwaka huu tutafanya. Kwa hiyo naanza kuitangaza hii. Mjiandae, tutakutana Desemba. Sisi tunafanya Desemba kule. Watu wote wameshamaliza yote, ndio sisi tunafanya yetu. Lakini ukiacha hiyo, inakuwa pia ni fursa ya kufanya mazoezi, kuimarisha afya, lakini michezo inakuwa ni jambo la furaha. Kwa nasema tuendeleze marathon hapa Dodoma, tutangaze mji wa Dodoma, tuunge mkono juhudi za kukuza uchumi wa Dodoma, utalii wa Dodoma zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, ndugu viongozi, ndugu washiriki, Waswahili husema shughuli ni watu. Kwa hakika leo usemi huu umetimia. Watu zaidi ya 2000 wameshiriki kwenye JKT Marathon, na naamini ni mwanzo. Mwakani tutakuwa 3000, mwaka ujao 4000, 5000, mpaka tutakapofikia mahali itakuwa 10,000. Tumeshuhudia maandalizi yalikuwa mazuri, mbio zimekuwa na mwitikio mkubwa wa washiriki, na imefahamishwa kuwa washiriki si tu wametoka katika jiji letu la Dodoma, lakini wametoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, pamoja na mimi niliyotokea Msoga. Mke wangu yeye yuko hapa hapa Dodoma, waheshimiwa wabunge. Spika Tulia yuko hapa hapa, lakini mimi nimesafiri kuja hapa. Nafahamu kwa maandalizi ya mambo haya, jambo kubwa kama hili yanahitaji ubunifu, yanahitaji moyo wa kujitolea, yanahitaji ushirikiano, nia njema kwa jamii na taasisi za umma na zile za binafsi. Yote haya yamejipambanua katika mbio hizi za JKT siku ya leo. Kwa mara nyingine tena nasema hongereni sana JKT, hongereni sana Wizara ya Ulinzi, hongereni sana TPDF. Madhumuni ya JKT Marathon yameelezwa vizuri, ni kuitangazia nchi na dunia kwamba Jeshi la Kujenga Taifa linatimiza miaka 60. Tarehe 10 Julai 1963 JKT ilianzishwa. Na tangu kuasisiwa kwake JKT imefanya mambo mengi mazuri na yenye maslahi mema kwa nchi yetu, kwa watu wake. Tumeshuhudia mafanikio katika malezi ya vijana. Tumeshughulikia mafanikio yaliyotokana na ulinzi na usalama. Wakati wa vita vya Kagera ilipotokea general mobilization, maana wakati wa vita huyu General Mkunda mkubwa sana akishamwambia mkuu wa majeshi, amiri jeshi mkuu, kwamba sasa nataka watu wote waliopata mafunzo ya kijeshi uniletee. Amiri jeshi mkuu anatoa amri tu. Hiyo ndio inaitwa general mobilization. Wakati wa vita ya Kagera kutoka general mobilization, waliomaliza JKT, waliomaliza, watu walikuwa wanajificha, lakini orodha ipo. Mtu anagongea ofisini, bwana fulani, na barua yako hii, nenda karipoti Mgulani. Kwa hiyo wale wanaopita JKT wakidhani kwamba wanakwenda tu Hivi hivi, likilia la mgambo. Jenerali Mkunda kazi yake ni kusema tu bwana anafanya general mobilization. Vile vita vya Kagera vile, jeshi letu wakati ule alikuwa na zaidi ya wanajeshi 15,000. Lakini mpaka vita ile inaisha tulikuwa na askari 50,000. Na hao ni wale wa regular reserve kama polisi na wengine, na wale wote waliopitia JKT, maana nyinyi mliopitia JKT imeingia kwenye regular reserve. Yaani reserve ya kawaida ya jeshi imo kwenye orodha yao. Pale alipo Jenerali Mkunda, wote tulipitia JKT tumo kwenye ile orodha yake. Alafu kuna volunteer reserve. Volunteer reserve sasa ni mgambo. Hawa ni reserve wa kujitolea. Sasa walipo mobilize wale regular reserve na volunteer reserve ya mgambo, kulikuwa na pale ndani ya Uganda kulikuwa na brigade 9. Kila ukitazama upande huu ni combat ya TPDF. Ndio mchango wa JKT. Na sasa hivi inaitwa Jeshi la Akiba Mgambo. Kwa hiyo wamefanya kazi hiyo JKT ya ulinzi. Na sasa JKT ndio mahali ambapo Jenerali Mkunda anapopatia vijana wake wa kuingia TPDF. JKT ni chombo cha uzalishaji mali. Wanalima, wana viwanda, wanafuga, wanasaidia katika kukuza uchumi wa nchi. Lakini JKT ni mahali ambapo wanafanya kazi ya michezo. Hii ya leo ni sehemu ya shughuli wanazozifanya za michezo. Na yasema haya kwa sababu nayajua vizuri. Mimi nilipitia JKT 1972 Operation Tumaini. Zamani kweli huko. Miaka mingapi sasa? 51. Miaka 51 iliyopita. Kwa hiyo sio kijana mimi, nimezeeka. Wakati tumemaliza form 6 ndio tumekwenda JKT, alafu ndio unakwenda chuo kikuu. Lakini naifahamu JKT, nilikuwa rais wa nchi yetu, amiri jeshi mkuu. Kwa nimehusika na maendeleo ya jeshi la kujenga taifa. Nayosema nayajua, naona fahari kwa maendeleo ambayo JKT imepata na yanayoendelea kupatikana hata baada ya mie kuondoka, kaja marehemu Magufuli na sasa tunaye kiongozi wetu amiri jeshi mkuu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa michezo, JKT wamekuwa wanaitoa nchi yetu kimasomaso. Wana michezo kutoka JKT wameshiriki katika michezo mbalimbali ndani na nje ya nchi, na kwenye riadha nchi yetu imeendelea kutangazwa kupitia kwa wanamichezo wa JKT. Staff Sergeant Felix Simbu ameshiriki mashindano mengi ya riadha na mwaka huu ameshiriki katika mashindano mawili, na alisema anajiandaa kwenda kwenye mashindano mengine hivi karibuni. Waziri wa Ulinzi amemtaja hapa Staff Sergeant Selemani Kidunda ambaye ni bingwa wa WBF Africa. Sio jambo dogo.
Ndondi. Lakini mbona mumtangazi kama Mandonga? Maana Mandonga hajashinda mkanda wote, lakini uwe utazani njia kuna bondia mwingine isipokuwa Mandonga. Lakini sasa ile ndio inaitwa power of advertisement. Mandonga hodari kujitangaza. Sasa Jeno Mabele, mtangazeni na ubingwa wa Afrika. Eh? Mandonga local tu hapa, lakini watu wote tunamjua ana ngumi ya pelesu pelesu. Ndio hivyo. Kila shindano ana jina la ngumi yake. Huyu bingwa wa Afrika wa WBF. Tumeelezwa hapa kuna Private Kasim na Private Yusuf. Hawa wameshinda medali za fedha, medali za shaba katika mashindano ya Jumuiya ya Madola. Mambo makubwa amefanya kwa nchi yetu. Lakini tunachosema, yani nchi yetu hii, yani tumegubikwa na football. Hatufanyi vizuri sana. Eh? Lakini huku tunakufanya vizuri huku. Yani kama vile kwa Kiingereza sema is a non event. Lakini jamaa tujitahidi kutangaza, maana hawa huyu kashinda ni bingwa wa Afrika, hawa wengine ni mabingwa, wamepata nafasi, wamepata medali za shaba katika mashindano ya Commonwealth. Hivyo unaweza ukasema kwa uhakika kabisa kwa JKT imekuwa sehemu ya kuvumbua na kuendeleza vipaji vya wanariadha na wanamichezo hapa nchini. Hongereni, lakini kama ilivyo kauli ya rais wetu, kazi iendelee. Endeleeni kuibua vipaji zaidi ili tuweze kuongeza sifa kwa ajili ya taifa letu. Kama alivyokwisha kusema CDF na waziri wa ulinzi, mwaka huu JKT Queens imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya mpira wa miguu ya wanawake Tanzania. Ni mafanikio makubwa sana, hasa ukizingatia kwamba wamepata ubingwa kwa kuipokonya timu kali na mashuhuri ya wanawake ya Simba Sports Club. Timu ya wanawake wa timu yangu ya Yanga hawako mbali sana, bado huko. Wanajitahidi kujitutumua tu, lakini hawafiki mbali. Bado wako chini huko. Sasa lakini tumesikia hapa ameeleza CDF kwamba wakati tunawapongeza wa JKT Queens, tuwatakie kila laheri. Wanashiriki michezo ya majeshi duniani huko Uholanzi. Wanaondoka kesho eh? Wanaondoka kesho. Sasa wameshinda, lakini mafanikio yanategemea pia kupata walimu wazuri. Wekezeni tupate coaches wazuri wa kutrain hii timu, kwa sababu mmesema wakitoka kwenye mashindano hayo ya Afrika kuna mashindano ya CECAFA wanatakiwa kwenda kushiriki. Sasa tujue kwamba tunayo kazi kubwa ya kuwekeza katika proper training. Tusajili vizuri, tupate wachezaji wazuri ili tupate training. Rai yangu, endelezeni jitihada za kubuni na kuanzisha mashindano ya riadha na michezo mingine ili kuendeleza kukuza vipaji vingi zaidi. Faida na manufaa yanayoonekana kupitia michezo Mkayafanye katika michezo ya riadha, mkayafanye katika michezo mingine pia. Pia itasaidia sana kuwawezesha vijana wetu kukabiliana na changamoto za ajira. Mkiwa, I hope, kwa sababu